إنما الأعمال بالنيات.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الرحمن، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. وصية الأولين والآخرين، كما قال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. عباد الله، خطبتنا اليوم نتحدث عن الصبر والثبات وقت الفتن والمهن، كما قال سبحانه وتعالى: ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلكم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. وقال سبحانه: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. وقال سبحانه وتعالى: وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثيرا فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وقال سبحانه: إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وقال سبحانه: إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Ikhwani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume alayhi salatu wassalam, walillahi alhamd, leo tarehe 19 Jumadul Akhir.
1446 Hijria. Tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha katika wakati huu, wakati wa salatu aljumaa, walillahi alhamd. Kwa mukhtasar sana, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imepita katika vipindi mbalimbali, kuanzia kwa Mtume Nuhu alayhi salatu wassalam mpaka kufikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dini hii imepita katika vipindi ambavyo ni vipindi vya historia na ni vipindi ambavyo vinaendelea, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandika nusra katika dini hii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia dini hii na misingi kuanzia kwa as-salaf hadhihi al-umma mpaka na khalaf waliokuja baada ya wema waliotangulia. Lakini dini hii imepita katika misukosuko mingi, na Waislamu katika zama mbalimbali wamepita katika misukosuko mbalimbali. Na ukiangalia Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni sunna, ni utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapitisha Waislamu na wanadamu kwa ujumla katika vipindi vya misukosuko kama waliopita wenzetu mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla wa Ala anasema katika Qur'an, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu walaya'lamanna al-kadhibin. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema Alif Lam Mim anasema ahasiba an-nasu an yutraku, wanadhani watu waachwe hivi hivi, ay yaqulu amanna, kwamba wao imani zinatosha. Yani ujihesabu Muislam kwamba imani uliyokuwa nayo inatosha bila kupata mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Je, ipo mitihani mbalimbali. Kuna mitihani ya mtu mmoja mmoja, kuna mitihani ya mali, kuna mitihani ya watoto, kuna mitihani ya wake, kuna mitihani ya imani. Hii ndiyo mitihani mikubwa ya imani. Ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, bila kupewa mitihani. Mwadhania nyinyi Waislamu mtapita katika saha ya ardhi hii kwa imani tu bila kutikiswa. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, kwani wamepewa mitihani wenzenu Waislamu waliopita kabla yenu. Allah kasema fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, katika mitihani lazima wajulikane wa kweli. Fala ya'lamanna alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin, na wajulikane ambao si wako hawako katika haki. Hii ndiyo sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote haya Allah ameyataja, hatuna muda wa kuyasema katika khutba. Lakini waliopita wamepita katika misukosuko, wamepita katika balbala na zilzala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya maarufu anasema am hasibtum an tadkhulu aljanna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu. Waliopita mitume wa Allah Waliopita as-salaf hadhihi al-umma wamepita katika mitihani. Soma aya hii itakupa sura nzima. Massatuhumul ba'sa, walipatwa na shida katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wadharra, na madhara wakadhuriwa, hata yaqula ar-rasul, mpaka ikafika wakati wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mata nasrullah, mata nasrullah, lini tafika nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ala inna nasrallahi qarib, tambueni, jueni kwamba nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, huu utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambao kila Muislamu ajue. Uislamu hauwezi kupita katika starehe na raha, kwa sababu hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapitisha Waislamu na dini yao katika mitihani na misukosuko. Kwa hiyo hakuna Uislamu ambao unaweza ukakaa usipate misukosuko. Hii ni sunna. Itakuwa ni ajabu sana kwamba watu wakae wafikirie kwamba Uislamu umekuja katika sahani, watu wamepata Uislamu katika sahani. La, Uislamu umekuja katika hali kama hii. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anataka thabati, kuthibiti, kuwa na imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Misukosuko ikhwani haiwezi kuisha. Ikhwani, misukosuko haiwezi kuisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Misukosuko itaendelea. Ibrahimu alayhi salatu wassalam kapata misukosuko. Musa alayhi salatu wassalam kapata misukosuko. Nuhu alayhi salatu wassalam, ulul azmi min ar-rusul. Ndio maana Allah jalla wa ala akasema fasbiru, subirini kama sabara ulul azmi min ar-rusul, kama walivyosubiri mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna dini ya kwenda kwamba hamtoweza kukaa kwa starehe kwamba tutapata dini ya Allah jalla wa ala kwa starehe. La, hii ni sunna itaendelea ila qiyami saa, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoirithi ardhi hii. Waislamu watakaokuja mpaka kiyama wataendelea kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyosimama mitume wa Allah na waja wema waliokuja kabla yao, kama alivyosema Allah, wakaayin min nabii, ni mara ngapi mitume wa Allah qatala ma'ahu ribbiyuna kathira, wamepigana wakiwa na wacha Mungu nyuma yao, lakini anasema fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, hawakudhoofika, hawakurudi nyuma kwa yale waliokuwa wakiyapata katika dini ya Allah. Wama dhufu, wala hawakuwa na udhaifu wa mambo yoyote. Wamastakanu, wala hawakuwa na hali ya unyonge. Wallahu yuhibbu sabirin, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapenda waja wake wenye kusubiri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Walhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa usi nafsi bitaqwallahi subhanahu innahu qad faza almuttaqun. Yaqul alayhi salatu wassalam, inna Allaha ja'ala fi hadhihi al-umma afiyatuha fi awwaliha wa sayusibu akhiruha bala'u wa umurun tunkirunaha fataji'u al-fitan yuraqqiqu ba'daha ba'da fayaqulu al-mu'min hadhihi muhlikati thumma tankashif fataji'u al-akhar fayaqulu al-mu'min hadhihi muhlikati thumma tankashif fataji'u al-akhar fayaqulu al-mu'min hadhihi hadhihi faman ahabba an yuzahzah 'anil nar wa udkhila al-janna falyati maniyatahu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wa an yuhibba lin-nasi ma yuhibbu an yu'ta ilayhi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ikhwani, hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyesha kwa kila zama, fi kulli asrin wa usur, kwa kila zama zinavyokuja mabalaa na mitihani lazima katika umma. Kila zama tutaondoka sisi, watakuja watu wengine na zama zao, na fitna zitakuwa zinaambatana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ja'ala fi hadhihi al-umma, amejalia katika umma huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, afiyatuha fi awwaliha, khairi na salama ilikuwa katika umma wa kwanza, qurunul mufaddala, karne tatu bora ndio walikuwa katika khairi na salama. Lakini akasema Mtume alayhi salatu wassalam, wasayusibu akhiruha bala, na umma wa mwisho watapatwa na mitihani na mabalaa na zilzala na balbala, wa umurun tunkirunaha, na baadhi ya mambo mtakuwa mnayaona mnayachukia. Anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, fataji'u alfitan, zitakuwa zinakuja fitna mbalimbali nzito. Fayaqulu almu'min, mu'min atakapokuwa anaiona hiyo fitna anasema hadhihi muhlikati, hii fitna inatuangamiza. Sikiliza maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam, fataji'u alfitan, umma wa mwisho watajiwa na fitna, yuraqiqu ba'daha ba'dha, fitna ambazo zitakuwa zinakuwa dhaifu kwa baadhi, yani fitna hii inakuwa dhaifu, inayokuja inakuwa mbaya zaidi. Yuraqiqu ba'daha ba'dha, fayaqulu almu'min, mu'min akiona hiyo fitna atasema hadhihi muhlikati, hii fitna sasa inatuua, inatuangamiza sote. Thumma tankashif, kisha fitna hiyo Allah ataiondoa. Na hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, si umahiri wala si akili wala si kwamba utaalamu, la, ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tankashif, Allah ataiondoa hiyo fitna. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fataji'u al-akhar, itakuja fitna nyingine. Fayaqulu almu'min, atakapoiona muumini wa kweli, hadhihi, atasema hadhihi muhlikati, hii fitna sasa inatuangamiza sote Waislamu. Mtume akasema thumma tankashif, itaondoshwa, Allah ataiondosha hiyo fitna kwa taufiki zake subhanahu wa ta'ala. Akasema fataji'u al-akhar, Mtume akasema tena itakuja fitna nyingine mbaya zaidi kubwa. Atakapoiona muumini wa kweli, atakapoiona hiyo fitna muumini wa kweli, fayaqulu hadhihi hadhihi hadhihi, atasema sasa hii inatumaliza. Mtume alayhi salatu wassalam akasema faman ahabba an yuzahzaha anin nari wa udkhila aljanna, atakayependa zama hizo, an yuzahzaha anin nar, Allah muepushe na moto, wa udkhila aljanna, na muingize katika janna. Faltati maniyatahu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, kipindi hicho afikwe na mauti hali ya kuwa anamuamini Allah na siku ya mwisho. Kwa sababu ndugu zangu ikhwan, kipindi cha fitna Waislamu huwa wanakimbia fitna. Hakuna ambaye anaweza kusema nasimama na hii fitna. Watu wanakimbia huku na kule, imani zinadhoofika, nguvu inaisha kwa sababu ya fitna, kwa sababu ya misukosuko mbalimbali. Ndio maana Allah kazuia akasema, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru Inna Allaha yuhibbu as-sabirin. Wala tanaza'u, msizozane kwa fitna, fatafshalu, mkasambaratika. Fitna inasambaratisha umma, fitna inavunja nguvu, fitna inaacha zilzala na balbala katika umma. Ndio maana Allah kazuia, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, mtapoteza nguvu. Akasema subhanahu wa ta'ala, wasbiru, subirini, fanyeni subra huku mkikabiliana na fitna, mkimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu as-sabirin, Allah anawapenda wenye kusubiri. Ikhwan, kadhalika Rasul sallallahu alayhi wasallam kwa kumalizia akasema, inna as-sa'ida laman junniba al-fitan, inna as-sa'ida laman junniba al-fitan, inna as-sa'ida laman junniba al-fitan, faman ibtuliya fasabara fawaha, faman ibtuliya fasabara fawaha. Akasema Rasulu alayhi salatu wassalam, inna as-sa'ida, hakika mtu wa kheri, mtu mwema, mtu wa kheri, laman junniba alfitan, ni yule anayejiepusha na fitna, si kuingia katika fitna kwa maneno, kwa uchonganishi, la. Kama unaweza kusubiri na huku naendea mambo katika utaratibu wake, hii ni aula kuliko kuchochea maneno. Inna saida laman junniba alfitan, hakika mtu wa kheri, mtu mwema, laman junniba alfitan, ni yule anayejiepusha na fitna. Akasema mara tatu maneno haya Rasul, inna saida laman junniba alfitan, inna saida laman junniba alfitan, faman ibtuliya, atakayejaribiwa na Allah akapewa mtihani katika fitna, fasabara, akasubiri huku anamuomba taufiki Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Rasul, fawaha, kheri iliyoje kwa mtu huyu, anaikabili fitna na anakuwa na subra. Faman ibtuliya fasabara fawaha, atakayesubiri katika kipindi cha fitna, fasabara, akasubiri sawa sawa, fawaha, kheri iliyoje kwa mtu huyu. Ikhwani katika imani, na kuhusia nami kihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kipindi sasa cha kuwa pamoja. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu, kuungana pamoja, kusameheana. Msamaha ni bora, kusamehe yale yaliyopita, kama alivyokuwa Rasul alayhi salatu wassalam. Hata kama una jeraha moyoni, samehe. Afa Allahu amma salafa, yaache yaliyopita. Ndio mwongozo wa Allah jalla wa ala. Tunajua yaliyopita ni mengi, lakini fasbiru kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ni muda sasa wa kusamehe sana, na sisi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile zilzala zilizopita, kumuomba taufiki Allah pale palipo tulipokosea mimi na wewe, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe pamoja, atengeneze nyoyo zetu na tuweze kusukuma gurudumu la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allaha yuhibbu as-sabirin. وصلوا على من أمرتكم بالصلاة عليهم عموما، وبقوله تعالى: ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأرض اللهم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومنهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعلى كلمة الحق والإيمان والدين، وقو شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم أيدهم بتأييدك وانصرهم بنصرك إنك على ما تشاء قدير. اللهم اجعل قيد قيد اليهود في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.